Watu wa Mungu aliye hai, naomba turudi kwenye funuo letu la njaa ya Misri. Turudi kwenye funuo letu la njaa ya Misri. Kumbuka pale mwanzoni nilikusomea ile habari ya ile njaa ya Misri, hafu sikutafsiri. Nikakwambia tuongee kitu kidogo. Sasa naomba muda huu nikutafsirie. Misri palitokea njaa. Na palipotokea njaa Misri, karibuni kila mtu akateseka. Wamisri wakateseka na njaa, na watu wa mataifa nje ya Misri wakateseka na njaa. Afu Yusufu ndiye akapewa mamlaka ya kugawa chakula ili kutatua ile njaa katika taifa la Misri na watu wa mataifa ya nje ya Misri. Kwa ilikuwa kama unataka kujikwamua kwenye hiyo njaa, hauna namna, lazima uende ukamnyenyekee Yusufu. Na ndio maana hata baadhi ya Wamisri walienda kwa mfalme Farao, wakamwambia Farao, tuna njaa, tupe chakula. Farao akawaambia, nendeni kwa Yusufu. Kwa Yusufu ndiye alikuwa amebeba tiba ya ile njaa, tiba ya yale majanga yaliyoinuka kwa kipindi kile. Angalia kinachotokea. Ile njaa ilipotokea ilifunga ufahamu wa watu wa lile eneo. Kwa nini? Kwa sababu siku zote matatizo, majaribu, changamoto huwa vina tabia ya kufunga ufahamu wa mtu. Ile tu pia kuchanganya akili yako, lakini pia huwa vinafungaga na ufahamu wako. Unakosa kujua ufanye nini sahihi ili kujikwamua. Na mara nyingi hata ukimwona mtu ambaye anapitia kwenye hayo, utamuona huwa hajui afanye nini. Unakuta anafanya fanya tu ovyo ovyo, anagusa hapa, anagusa hapa, anatafuta nini? Anatafuta kujitoa kwenye shida. Na kinachosikitisha, kadiri ambavyo unakuwa unapambana kuzani ukifanya hiki ndio unatoka, ukifanya kile ndio unatoka kwenye shida, unajikuta kila unachogusa unaongeza shida juu ya shida, shida juu ya shida. Na ndio maana mtu wa Mungu aliye hai, unapojiona ufahamu wako umevurugwa, ufahamu wako umefungwa kwa ajili ya dhiki au jaribu unalopitia, yale unayoanza kujiuliza, unatapatapa ufanye nini, ufanye nini, ufanye nini, ni bora ukatulia kuliko kuendelea kufanya fanya hivyo. Kwa sababu kadiri unavyozani unafanya ndio unavyozidi kuharibu. Bora utulie, bora utulie, bora utulie. Watu wa Israeli fahamu zao zilipofushwa na yale matatizo. Na ndio maana hata Yakobo anawaambia watoto wake, nyie tukiendelea kukaa hapa tutakufa na njaa. Nendeni Misri mkachukue chakula. Si kwamba watoto wa Yakobo walikuwa hawajui kama tiba ya njaa iko Misri. Walikuwa wanajua, lakini kwa nini hawakupata huo ufahamu wa kwenda? Changamoto ziliwafunga ufahamu. Lakini pia hata Wamisri wenyewe wako pale pale, wanajua kabisa kuna Yusufu, na Yusufu alivyoteuliwa alitangazwa kwenye nchi nzima kwamba ikawekwa wazi kwamba atakusanya hata ghala za chakula, na walimuona hata anavyokusanya ghala, na yuamkini wengine walikuwa hata ni waajiriwa kwenye hilo eneo la hilo ghala, ila cha ajabu hawakumfuata kumuomba chakula, wakamfuata mtu ambaye sio sahihi. Mtu wa Mungu aliye hai, katikati ya dhiki unatakiwa kumpata Yusufu.